Wakazi wa kitongoji cha Enjikaka kilichopo kijiji cha Mbuyuni kata ya Oljoro wilayani Arusha wameiomba serikali kukamilisha ujenzi wa daraja la Enjikaka linalounganisha kijiji hicho na vijiji jirani. Kukosekana kwa daraja linalounganisha kijiji cha Mbuyuni na vitongoji vyake imeelezwa kudumu kwa miaka mingi, jambo linaloweza kuhatarisha usalama kwa watoto na akina mama.
Siku moja karibu nichukuliwa na watoto watano hapa korongoni. Nikasema jamani, hamna wananchi wa kutujengea daraja. Kuna mama ambao wamechukuliwa kama mama watano. Nimetoka nyumbani naenda shuleni huku. Nikaa nawashika vitoto vile vya chekechea. Yaani ni Mungu tu, kama sio Mungu ningechukuliwa na maji na watoto wa shule. Sio siku moja na sio siku mbili. Lakini tunaomba, mimi naomba kama mimi, mtusaidie hapa mlipofikia. Mungu awasaidie, awatie nguvu, mtusaidie tena na siku nyingine mmalize hii daraja. Wamama wajawazito wanazalia korongoni huku. Wanazalia wapi? Korongoni, hatuna mahali ya kufuka. Wengine bibi kama mimi, naweza hata kuleta kupeleka hospitalini, hamna mahali ya kufuka. Sengine nazimia korongoni. Lakini naomba mtusaidie na watu wengine watusaidie, huyo mbunge atusaidie. Kwa sababu tunateseka, hatuna kifuko ya aina yoyote. Ni kwenye maji tu, mpaka nikaacha kazi yangu huku Mbuyuni kwa sababu nashindwa kufuka maji, siwezi. Na kipaji ya kufanya kazi lakini siwezi kufuka maji. Kwa hiyo nawashukuruni sana, Mungu awabariki, Mungu atie nguvu, atie wabunge na vile viongozi wengine, hata mpaka rais atusaidie tu, atusaidie tu nani, atujengee daraja.
Unakuta tunavyoenda kwenye biashara tunategemea soko letu la Mirongoini. Lakini tunavyoenda sokoni tukirudi tunakuta korongo imejaa, tunalala nje na familia zetu. Wamama wajawazito wanajifungua barabarani na hata kufika korongoni wanaendelea kujifungua kwa sababu zahanati yetu iko ng'ambo ya korongo. Tunajikuta tunateseka na hata unakuta wengi wanakufa kwa ajili korongo imejaa na hawawezi kuvuka maji. Wababa wanachukuliwa na maji, watoto wanachukuliwa na maji wakiwa wanaenda shule, na hata wajawazito pia wanashindwa kwenda kwenye huduma kwa sababu ya korongo. Mpaka hapa tunashukuru Rais pamoja na mbunge wetu kutufikisha sehemu hii ambaye daraja imefika. Nanyi pia tunawaomba popote muendapo mkapate kupeleka sisi kwamba tuna shida ya daraja ili tuwekewe mkono daraja hili liweze kujengwa na kufikia sehemu mwafaka ili na sisi tuweze kupata huduma. Kwani huku sehemu tunakoishi hamna barabara. Barabara tunayetegemea ni ya Mbuyuni, na kama tunaenda mijini ama tunaenda sokoni ni korongo tunategemea kuvuka kwenda sokoni. Tunaombeni sana mnavoenda, tunaomba mtusaidie kutupelekea kauli hizi kwamba wamama wa Njikakani tunateseka na watoto wetu wamekufa wengi kwa ajili ya ili korongo wakielekea kwenye masomo yao. Na hata wamama wengi wamekufa pia wanavyoenda na mapunda wanachukuliwa na maji sawa wanavyoenda sokoni kwa ajili ya biashara zao. Tunaomba sana na hata pia tunawarudisha shukrani zetu kutufikia hadi siku ya leo kufika maeneo ya Njikakani.
Mtendaji wa kijiji cha Mbuyuni anaeleza kuwa kukosekana kwa daraja hilo kumekuwa kukiwanyima wakazi wa eneo hilo huduma muhimu ikiwemo shule, afya na fursa za kibiashara.
Kivuko hichi watu kipindi cha mvua watu wanakosa kupata huduma ya afya, lakini pia elimu pamoja na soko ambalo linaunganisha wilaya nne. Kwa hiyo kipindi cha mvua, mvua zinaponyesha, tayari watu wa upande wa huku wanashindwa kupata hizo huduma ikiwemo afya, elimu pamoja na soko. Watu walioko hapa ni watu takriban 300, lakini sambamba na hao watu 300 kuna watu wengine wa kijiji cha jirani ambao idadi yake siwezi kufahamu, maana wao ni wako manispaa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mbuyuni anaeleza kuwa kwa kipindi kirefu wakazi wa kitongoji cha Enjikaka wamekuwa wakikabiliwa na adha hiyo, na hapa anatanabaisha hatua zilizochukuliwa ili kukamilisha ujenzi wa daraja hilo.
Jitihada ambayo imefanyika, moja, tunapataga changamoto sana kuhusiana na wananchi wa kitongoji cha Enjikaka, kijiji cha Mbuyuni, wakiunganishwa na manispaa ambayo ni kijiji kimoja, ambao kijiji hiki na vitongoji vitatu. Sasa hichi kitongoji ni sehemu ya ndani ya kijiji hiki na ndani ya Arusha DC. Tulikuwa tunapata changamoto sana na watoto kuchukuliwa na maji wakati wanapokuja shuleni, na kuta maji huku mvua haijanyesha huku chini, lakini kule juu mjini imenyesha, unakuta mtoto anashtukiliwa tu na maji, amezombwa. Baadaye tunasikia tu kelele, watu tunakuja kwa watu, Na unakuta mama anachukuliwa na maji akilia huku akikimbizwa kwa ajili ya kuja kuokoa mtoto wake, wajawazito. Maana yake huku upande wa pili ndio kuna sekondari, kuna shule ya msingi, kuna zahanati ambayo ni kituo cha afya. Sasa watu wanashindwa kupata hiyo huduma. Bei yake huku ndio kuna soko la Mirongoine ambayo mazao mtu anavyovuna mazao yake anategemea kuja kuuza ili apate hicho kipato kwa ajili ya watoto wake na kusomesha watoto. Kwanza jitihada iliyofanyika, kwanza tumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu baada alivyotembelea huku tulimweleza hiyo kero na kweli akamchukua hiyo kero. Tumshukuru kwa jitihada zake, alituahidi, alikuja kukutana na wananchi, akaiangalia hapa, akatuma mainjinia wakaja wakaangalia, kaonekana hapo ndio panafaa kuwekwa daraja. Kwa kweli hapo sasa kama unavyoiona yenyewe imeshajengwa, ilikuwa ni kivuko, lakini kwa sasa inaonekana inaenda kuwa daraja ambayo inaenda kuwa ukombozi katika kijiji chetu. Kwa kuanzia sasa, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu wananchi waliitikia, walitoa nguvu zao za kazi, wakakusanya mawe, wakaja kuitika kwa kazi ya kuchimba na kazi mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa daraja halijakamilika, ambao na sisi tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la pili kwa ajili ya wananchi wanaochukuliwa na maji au wanaokatiwa mawasiliano na korongo. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri mwenye dhamana atuangalie kwa jicho la pili ili aweze kutumalizia daraja hili kwa ajili ya muunganisho wa wananchi wetu. Tumekwama kwa masuala ya pesa. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge amejitahidi sana. Awamu ya kwanza tumepata mfuko wa jimbo milioni 13, imenyanyua kidogo. Juzi tukapata tena milioni 10, lakini sasa kulingana na ubora ambao unaendelea wa daraja letu bado hatujaweza kumalizia. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia ili kwa ajili ya kunusuru wananchi wetu.
Wakazi wa kijiji cha Enjikaka kwa kiasi kikubwa ni wakulima na wafugaji ambao iwapo watapata daraja hilo itarahisisha kufikisha bidhaa zao katika masoko mbalimbali kwa urahisi. Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.